Na kuna package tu kubwa. Somo au darasa letu linaitwa Project Daniel Mentorship Class 1. Tutakuwa na madarasa 12 kwa huu mwaka, na nimedhamiria kufanya darasa moja kila mwezi. Manake hii ni Januari, kwa hili ni darasa tu la kwanza. Manake tukikutana Februari tutakuwa tuna darasa letu la pili, Machi vile vile tutakuwa ni darasa moja ambapo litafanya jumla ya madarasa 12. Na lengo au theme ya kwetu tumesema ni kumuinulia Bwana kizazi cha watu watakaoweza kumwakilisha Mungu katika mifumo ya Babeli. Tukisema mifumo ya Babeli tunamaanisha mifumo ya dunia. Kwa leo tutaanza kutoka chini kabisa, yani kwenye ile mifumo kuanzia down kabisa, afu tutakuwa tukipanda, tutakuwa tunapanda. Tutakapofika mwezi Februari tutakuwa pia tumesogea mbele. Kwa hiyo wale ambao mnapata bahati ya kuanza moja hapa, mtakuwa na bahati sana, kwa sababu tutapata muda mzuri wa kufundishwa hasa kutokea chini. Lakini kitabu ambacho tutaweka kambi yetu hapo ni kitabu cha Daniel. Ndio mahali ambapo hasa tutawekeza nguvu, lakini kuna vitabu kadhaa ambavyo tutavisoma kwa ajili ya kusapoti kile ambacho tunakiona katika Daniel. Kwa hiyo kama una Biblia yako wewe fika tu pale Daniel sura ya kwanza, alafu tutatumia muda mwingi hapo na tutasoma kwa utulivu wote kwa vile Mungu ambavyo ataweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisoma hicho kitabu cha Danieli ile sura ya kwanza, Biblia inaanza na kama historia, kuna mambo ambayo yanajaribu kuzungumzwa hapo katika kitabu cha Danieli, na utaona kinachofanyika ni mwandishi anajaribu kuonyesha mambo ambayo yalikuwa yametokea. Kwa wengi wanaamini kwamba hichi kitabu Danieli alikuwa akikiandika karibu kila siku, kwa maana mambo yalipokuwa yanakuwa basi alikuwa anaenda anaandika, kinapotokea chochote alikuwa anaenda ananoti. Biblia inasema ya Danieli sura ya kwanza inasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo kwa muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Taishia kwanza hapo. Nitaomba. Mtakatifu Mungu wa milele, wewe ambaye unadumu na kutawala sana, asante Bwana kwa ajili ya asubuhi nzuri. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akae katikati yetu, ili tunapokwenda Bwana kumwega ule mkate, Jehova Nisi, nguvu yako ikatuwezeshe, neema yako ikatufunike Bwana, ukatutangulie katika maandiko haya na katika hekima zilizofichwa humu Bwana, ambazo zinaweza kutusaidia. Ni katika jina lako Mwokozi ninakutukuza na kukushukuru, nikiamini kuwa utakuwa katikati yetu. Ninasema asante Mwokozi, amen.
Amen.
Amen. Sasa tukisoma hiki kisa, kuna vitu vingi ambavyo viko hapa ndani ya hii mistari michache, na kuna mambo mengi ambayo Biblia inajaribu kuyasema. Sasa ili tuelewe, ni lazima tuangalie part ya history. Tunasema unaposoma Biblia lazima ujue kwamba Biblia pia ni miongoni mwa vitabu vya kihistoria. Kwa hiyo unahitaji muda kufahamu history, kufahamu mambo yalivyo na kujua ilikuwaje mpaka ikawa hivi ambavyo tunasoma hapa katika kitabu cha Daniel. Tukianza katika ile Mwanzo sura ya 4, unaona Biblia inazungumza kwa habari ya mtu anaitwa Kaini, na tunaona kwamba Kaini baada ya kuwa amelaaniwa na Mungu, Biblia inasema aliondoka mbele za uso wa Bwana. Manake akatoka kwenye presence ya Mungu na akaenda kukaa katika nchi inaitwa Nodi, ambayo Biblia inasema ilikuwa upande wa yani mashariki mwa Eden. Manake ndio alikwenda kukaa huko. Sasa mara zote tunasema chochote kinachofanyika nje na uwepo wa Mungu Maanake kinakuwa ni nje na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaweza kusema Kaini akatoka rasmi kwenye mapenzi ya Mungu. Kweli ni kwamba Adamu na Eva walikuwa wamekosea, lakini bado walikuwa wana access ya kumwabudu Mungu. Walikuwa bado wana access ya kumjua Mungu wao. Wengi huwa wanafikiri kwamba Adamu na Eva walipokosea walifukuzwa, afu Mungu hakuwa tena na ushirika nao. Ila ukisoma ile Mwanzo sura ya 3 utaona watoto wa Adamu ambao ni Kaini na Abeli wanapeleka sadaka. Kwa bado kulikuwa kuna ushirika, bado kulikuwa kuna namna inawezekana kuabudu, bado kulikuwa kuna namna inawezekana kufanyika. Sasa baada ya hawa watoto wawili kuwa wametoa sadaka zao, na tunaona pale Kaini akawa amepata wivu na ghadhabu akamuua ndugu yake. Biblia inamsema Kaini akatoka mbele za uso wa Mungu. Maana yake sasa huyu ndio alitoka rasmi kwenda mahali ambapo hakuna ibada, hakuna chochote kinachohusiana na Mungu. Maanake chochote ambacho angekifanya Kaini huko aliko kilikuwa kimewekwa katika namna ya kumsaidia Kaini kuishi. Maana yake Mungu alipomtengeneza mwanadamu aliamini kwamba mwanadamu hakuna namna anaweza akasurvive bila kuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna, yani hawezi kuishi kama Mungu hayupo. Sasa Biblia inasema akatoka mbele za uso wa Mungu. Unatakiwa uelewe kwamba huyu jamaa alifanya uasi ambao anaenda kutafuta namna ya kuishi yeye kama yeye. Sawa? Kwa hapa ndio tunasema uasi ndio ulipoanzia rasmi. Ukiachana ule wa Adamu na Eva, hapa ndipo uasi ulianza rasmi. Katika ile nchi ambayo Kaini alienda akakaa, alienda kujenga mji ambao civilization za huo mji, maisha ya huo mji, mwenendo wa huo mji hawakumjua Mungu wa mbinguni. Maana yake walianza kufanya mambo yao, wakazaa watoto wao. Ukisoma Biblia vizuri, huku ndio kazi ilikogunduliwa. Yaani kazi, Mungu hakumwomba mwanadamu ajitafutie chakula pambane. Mungu alitaka kwamba Adamu apate kila kitu ndani ya bustani ya Eden. Ndio Mungu alivyotaka. Kama kuna kazi Adamu alipaswa kufanya ilikuwa ni kutunza bustani ya Eden. Lakini hawa jamaa walipofika kwenye nchi wakagundua kwamba bila kufanya kazi hawezi wakaishi. Kwa hiyo ndo wakagundua hizi kazi. Tunasema leo mimi nafanya kazi, mimi mfanya kazi, ilitokea kwenye huo mji ambao Kaini aliujenga. Sasa tukisoma tukafika Mwanzo ile sura ya 6, unaona Biblia inasema kwamba wana wa wanadamu wakakuwa wakaongezeka. Nataka ujue hiko ndio kizazi cha Kaini sasa. Kikakua, kikaongezeka juu ya nchi. Maana yake wakawa wengi. Alafu kuna wengine Biblia inawaita kama wana wa Mungu, ambao wengi hao walikuwa malaika. Hapana, wale walikuwa ni ule uzao mwingine ambao wenyewe haukudepart. Maana Biblia inasema baada ya Kaini kuondoka, Adamu akamjua mkeo akazaa mtoto mwingine anaitwa Seti. Kwa ule uzao wa Seti, wale kizazi kinachomjua Mungu ndio waliitwa wana wa Mungu. Tunakataa kwamba wale hawakuwa malaika kwa sababu malaika hakuna mahali popote kwenye Biblia yako amewahi kuitwa mwana. Sawa? Kwa hiyo malaika hana sifa ya kuwa mwana. Kwa Biblia inasema wana wa Mungu waliona binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, ni kizazi kile kilichokuwa kimebaki kikaona sasa hawa watu waliokulia kwenye mji wa Kaini, watu wengine wenye tamaduni zingine, miungu mingine, ikaona ni wazuri. Kwa wakaenda wakachukua, Biblia inasema wakachukua wanawake wowote waliowataka. Maana yake walivyowachukua ndio Mungu akakasirika, kwa sababu tangu mwanzo Mungu hakuwa amekusudia kuchanganya hizi civilization mbili. Alitaka wana wa Mungu waishi kama wana wa Mungu na wale walioasi ambao ni Kaini na wenzake wabaki huko. Lakini hawa wakawa wameleta ile michanganyo, wakachanganya. Ndio Mungu akasema sasa mwanadamu ni mtu wa uovu, mimi sitashindana naye, ila atakuwa miaka 120. Na ndio pale ikaja gharika ya Nuhu. Mungu akaamua kufagia kizazi chote, maana yake wana wa Mungu na wana wa Kaini wote kwa pamoja Mungu akawafagia. Sisi tunaelewa. Na viumbe pia wakabebwa. Wakati mwingine utasoma kwamba viumbe waliathiriwa nao wakabebwa humo. Wakati mwingine naambiaga watu, yani Kaini na watoto wake na Seti na uzao wake wengi waliondoka, akabaki Nuhu, sawa, na wale uzao ambao walikuwa nao. Sasa idea ya Kaini lazima tujue, idea ya kuanzisha mji wenye civilization na maisha ya kivyake ilikuwa ni idea ya shetani. Sawa. Kwa hiyo Kaini kufa, yani Mungu alitegemea kwamba baada ya kuondoa ule uzao kitakuja kizazi cha watu wengine wanaomjua Mungu. Lakini katika ile gharika shetani hakufa, si ni kweli? Hata nyoka aliyetumiwa na shetani kumdanganya Eva alikufa, lakini mwenyewe shetani hakufa. Kwa idea ya shetani, mpango wake wa kuasi uliendelea. Ndio maana hata waliporudi wana wa Nuhu hawakukaa siku nyingi sana, unawakuta wamefika Mwanzo 11 wako Babeli. Tunaelewa?
Hili ni mwendelezo wa kuasi. Sasa pale ndio unaweza ukaelewa vizuri Babeli inatajwa kwa mara ya kwanza, na pale ndio chanzo cha kitu kinaitwa utandawazi. Tunaposema mifumo, moja kati ya target kubwa ambayo tunaiangalia ni utandawazi. Globalization ilianzia pale. Sasa hili taifa la pili, kule alikuwa Kaini, hapa akainuka mtu anaitwa Nimrod. Nimrod ndiye aliyekuwa na idea ya Babeli, na lengo lao, kwa sababu walikuwa ni watu wamoja wenye lugha moja, maana yake walitaka kukaa pamoja, wawe na serikali moja, waishi maisha ya aina moja. Ndio maana wakaona tukiendeleza mambo yetu, tukafanya namna zetu, tutajikuta tumetawanyika juu ya nchi, na tukishatawanyika tunaweza tukasauliana, tusijuane. Sasa ili tubakie kuwa kitu kimoja, tubaki kuwa na serikali moja, akasema tujenge mnara. Huo mnara manake hata tutawanyike vipi, lazima tutarudi mahali pale ambapo ndio serikali kuu. Manake idea yao ukiichunguza vizuri, ndio wale waliosoma mambo ya Antichrist wanaelewa. Antichrist sasa hivi tunasema wanataka kuja kuwa na serikali moja, lugha moja, si ndio? Hela moja. Simesoma yote haya? Yeah. So, yani Babeli ni Antichrist kabisa. Maana yake idea waliokuwa nayo, mbinu walizokuwa nazo, namna ambayo waliplani kufanya, ndio hii ambayo tunasema atakuja mpinga Kristo. Ndio sasa hivi imeshaanza, watu wanaanza kuona namna ambayo wanatafuta kwamba wote tuwe tuna serikali moja, na wanasema ndio itakavyokuja. Maana siku za mpinga Kristo zikifika tutaona, na Danieli ameweka vizuri sana hayo mambo, kwa hiyo tutayasoma. Sasa unaona mpango wao wa kufanya nchi moja, maana yake wale walikuwa wamekusudiwa watawanyike duniani kote, lakini wao kupitia huyo Nimrod wakaweka wazo kwamba tukae tu sehemu moja, yani sehemu moja tu tudumu hapo. So Mungu akaamua kuja kuvuruga ule mpango, na ajenda aliyokuja nayo Mungu ni kuwavurugia lugha, kwa maana pale zikazaliwa lugha nyingi. Sawa? So unaweza ukaelewa yaani Mungu alivyoitawanya Babeli, lengo ilikuwa ni kwamba wote, yani kila mtu awe na lugha yake ili wasije wakaungana vile, si ndio? Sasa mpinga Kristo ajenda yake anasema lugha moja, na English ndio lugha ambayo itatumika. Sawa? Maana mbega watu wala usijisifu sana kujua Kiingereza kwa sababu uko kwenye mkakati. Yaani na wewe unaendelea kufanikisha ajenda ya mpinga Kristo kwa sababu lengo ni lugha. So kile ambacho Mungu alikifanya wakati anaitawanya Babeli ndio wanataka wakijenge tena. Ndio maana naambia watu usipoelewa haya huwezi kuelewa Nebukadreza lengo lake lilikuwa ni nini. Sawa eh? Huwezi ukajua Daniel ile sura ya kwanza inaanzia wapi. Lazima ujue kutoka kwenye Babeli ile ambayo Mungu aliitawanya. Kwa pale ndio ule uasi, maana wale walikuwa ni wana wa uasi, idea za uasi, Mungu akawa amewapunguzia nguvu kwa kuwatawanya juu ya nchi. Na tunaona kutoka pale mnara waliokuwa wameplani kufanya hawakufanya, na maisha mengine yakaendelea. Sasa hii idea ya utandawazi au idea ya watu kuwa na serikali moja, kuitika sehemu moja, maana yake iliendelea. Yaani wako watu ambao walikuwa nayo bado, maana yake shetani ndiye aliyekuwa nyuma. Kwa hiyo kila mwaka alikuwa anajaribu, kila mwaka alikuwa anajaribu. Ndio pale sasa unapata vitu vinaitwa dola. Mshasikia madola yaliyowahi kutawala duniani? Mshasikia hivyo vitu? Nikiwaga chuo nilikuwa nikisikia mtu anasema hayo mambo nachanganyikiwa kabisa. Yaani unaweza mambo ya mpinga Kristo akileta madola, yaani naona kama vile huyu sasa anataka kuongea nini? Mbona hivi vitu ni vigumu sana kwangu? Sasa wewe leo Mungu akusaidie visiwe vigumu, kwa sababu kuna siri nyingi sana humo ndani. Sawa. Dola ya kwanza kutajwa duniani ni dola ya Misri, ambayo tunaiona wakati ule Misri ilikuwa ina nguvu duniani, maana yake alionekana kama anayetawala. Kienda Misri walikuwa watu wa mataifa mengi ambao wamekuja kule wamechukuliwa kama watumwa. Israeli ndio wanatajwa kwa sababu wao ndio walikuwa wengi. Lakini pale ndio eneo ambalo unaweza ukaona sasa utandawazi. Utandawazi unajua sera yake? Dunia kama kijiji, si ndio? Watu wa lugha tofauti, tamaduni tofauti, vitu tofauti, wanakuja wanakaa pamoja, afu wanashare. Na maisha yanaeleweka kabisa. Kwa hiyo Wamisri walipofika, yaani Waisraeli walipokuwa Misri, walikuwa wanaongea na Waisraeli. Unajua walikuwa wanaongea lugha gani? Kuna lugha ilizaliwa pale katikati, ndio utandawazi. Kwa kwenye ule mfumo wa Kimisri kuna mambo ambayo tunasema kiutandawazi yalianza kutokea. Kuna mambo ambayo yalikuwa yameanza kuzaliwa. Kuna vitu vilikuwa vinatengenezwa kutokea kwenye ile dola ya Misri. Baadaye tunaona kwamba dola ya Misri ilikuja ikakosa nguvu.
Mungu mwenyewe ndiye aliamua kuikosesha nguvu. Kwa hiyo kutoka pale tunaona sasa Uyahudi au Waisraeli ndio likawa taifa lenye nguvu. Wakati wanatoka Misri mpaka kufika nchi ya Kanaani, walipiga mataifa mengi na waliteka mataifa mengi. Ndio maana ilikuwa rahisi kufika Misri ukakuta mtu anaitwa Uria Muhiti. Sio Misri, ni Muhiti. Ila nini kimetokea katika sehemu zao na katika maeneo yao? Wameteka wale watu wakawa na nguvu, ndio ile dola ya Uyahudi. Hiyo nayo ikakaa kwa wakati wake, kwa wakati wake. Sasa ukafika wakati nao, kwa sababu mpaka wanakuwa na hiyo nguvu, wanashinda hivyo vita, wanakuwa bora, wanaenda huo umbali, ni kwamba Mungu ndiye aliyekuwa anawafanikisha. So ukafika wakati wakamkosea Mungu, na Mungu mwenyewe kwa hiari yake akaamua kuwagawa. Sawa? Ndio akaamua kuwatoa, yani akasema sasa nyinyi mna mambo mengi, mtaenda utumwani miaka 70. Alafu baada ya miaka 70 nitawarudisha. Maanake akategemea kwamba hawa watu wakienda huko wanakokwenda wataenda kujifunza, watakumbuka habari za Mungu, watarudi. Ndio nabii wa Yeremia anasema watu wale wataenda utumwani miaka 70. Na tunaona walikuwa wanampinga, lakini ilifika siku kweli wakapelekwa utumwani ambapo walikusudiwa wakae kwa miaka 70. Kwa pale nasema dola ya Uyahudi ikaanguka. Sawa, eh? Ikazaliwa dola mpya inaitwa Babeli. Ndio hii sasa ambayo sisi tunaitarget, kwa sababu ukweli ni kwamba Babeli sio neno jipya, ndio ile tuliyoiona mwanzo. Sawa, eh? Ndio wale. Kwa hii dola hata ukiichunguza vizuri zimepita dola nyingi duniani, lakini wanasema hiyo ndio dola ambayo imeonekana kuwa na jina kubwa na nguvu kubwa, kwa maana ni mkakati ambao shetani amewahi kuutumia, ni mfumo ambao shetani amewahi kuutumia kuongoza dunia na ukafanikiwa sana, kwa sababu hata hapo dola ya Babeli ilikuja ikaanguka, ikaja dola ya Uajemi, baadaye dola ya Kirumi, hazitajwi sana kama dola ya Babeli. Kwa ile Danieli sura ya kwanza inaanza sasa na story ambayo hiyo story lengo lake inajaribu sasa kutuonyesha baada ya Mungu kuwa amewatoa Waisraeli utumwani hiyo miaka 70 waende, ndio Danieli anaanzia pale kwamba sasa kawa katika huo mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu, Mungu akaamua kuwatoa, akawapeleka, akawaacha waende kutekwa na Nebukadreza. Maana yake wana wa Yuda, wana wa Israeli, watu ambao walikuwa safi, walikuwa na Mungu wao. Kumbuka nimewambia kule mwanzo kwamba Mungu alikusudia kizazi cha Kaini na kizazi cha Seti visichangamane, si ndio? Ilikuwa ni makusudi ya Mungu. Kwa hiyo unaposikia mfano idea ya utandawazi, unatakiwa uelewe. Yaani najaribu utandawazi jinsi ulivyo ni kwamba hata mimi niliyookoka nichanganyike na ambaye hajaokoka afu tuelewane. Si umeelewa eh? Ndio sasa hiyo imetengeneza uokovu fulani hivi. Kuna wokovu fulani umezaliwa hapa katikati. Mshaona ule wokovu? Yaani ule wokovu ulivyo, mtu yeyote anaweza akaenda akaabudu na no shida. Ushasikia watu fulani wameanzisha fellowship wanasema hii Wakristo wote, Wakristo wote. Nikasema mnakoelekea mtaleta na Waislamu wote, maana mpinga Kristo ajenda yake ni dini moja. Si mshasikia? Dini moja. Kwa hiyo itafikaje tu siku utashangaa kwamba sasa hii wote wanaomwabudu Mungu wa mbinguni nendeni kule. Sawa. Nini kinatafutwa? Maana tuifikiri dini moja. Lakini Mungu tangu mwanzo, yani hata anaangamiza Nuhu, anafanya yale aliyoyafanya kwenye gharika ya Nuhu ni kwa sababu tu Bwana wa Mungu walichukua wana wa wanadamu, na Mungu hakukusudia kabisa kuwa na mchanganyiko huu. Sawa eh? Ndio maana sasa unaona kwenye ajenda ya Babeli Mungu mwenyewe ameamua kuwatoa. Maana yake wale walikuwa wanakaa Yuda, walikuwa na utamaduni wao na maisha yao, alafu Mungu akaamua kuwatoa kwenda Babeli. Ni kwa nini? Kwa sababu walimkosea Mungu. Alitumaini kwamba watakapokwenda utumwani akili zitawaingia, watarudi. Lakini sasa walipofika kwenye mazingira mapya ambayo ni Babeli, ndio utaona kwamba pale Mungu aliona kama chance ya kuwafanya watu wake wajutie yale mabaya, waingie katika mambo mema. Lakini shetani akaona sasa hii ndo chance yake ya kuwanyonya wale jamaa ili wakae kwenye mfumo wake. Sawa eh? Ndio hiyo ambayo leo hii tunasema ndio concept ya utandawazi. Nitakueleza kidogo kuhusu mtu anaitwa Nebukadreza. Nebukadreza ndiye founder, yani ndio mtu ambaye alianzisha ile dola ya Babeli. Na katika maono yake, katika plani zake, katika mawazo yake, alifikiria ni kwa namna gani anaweza akaitawala dunia akiwa kama mfalme wa dunia nzima. Kwa walichokifanya, walikuwa wanakwenda kwenye nchi, wanaipiga, Wakishaipiga ile nchi, wanachokifanya wanahakikisha wanachukua watu wote ambao wanaonekana wana potential, watu wote wenye nguvu, watu wote wanaonekana wana uwezo, wanabebwa. Maanake walikuwa wanaacha wanawake na watoto na watu wazee na wagonjwa, ila watu wote ambao wanawezekana kuonekana ni productive, ilikuwa inawachukua inaenda nao kwenye nchi yake. Unajua dola ya Rumi yenyewe ilikuwa inatawala kama ukoloni ulivyo. Tuko hapa Tanzania, nchi yetu wenyewe, tamaduni zetu, si ndio? Ila tunaongozwa na mzungu, umeona? Ila dola ya Babeli ilikuwa tofauti, inakuja inawachukua. Yaani kama hapa tulivyokaa, wangekuja watu wakabebwa, watu productive, wakapelekwa kama Ulaya vile. Sawa? Kwa namna moja ama nyingine, kule wao wanawachukua ili wakawaingize kwenye mfumo wao, ili wale watu wawe productive kwao. Na kupitia hiyo njia tunaona kwamba Nebukadreza alikuwa amefanikiwa kuwa mfalme wa dunia. Wanasema jamaa alikuwa akiamua kusherehekea birthday, yani birthday inabidi sasa, yani watu mbalimbali wanakuja kumuona, mataifa, wafalme wanakuja wanampigia magoti wafalme wengine na duniani sehemu nyingine. Jamaa anasema alikuwa anachukua miezi 6 birthday. Sawa. So hii ya kusherehekea birthday sijui, of course Nebukadreza ndiye aliyewahi kusherehekea birthday muda mrefu zaidi. Miezi 6 anasherehekea tu. Na wanasema alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa na nguvu kubwa kwa sababu mataifa yote duniani yalikuwa chini yake. Wanasema kama ingetokea Nebukadreza akakuwaza kwamba anakuja kukupiga, basi watu walichokuwa wanakifanya walikuwa wanatanguliza wajumbe kwenda kuomba msamaha, kwa sababu ilihitaji zaidi ya maombi ya siku 3 ili yani kumwepuka yule bwana jinsi alivyokuwa na jeshi imara na watu wenye nguvu. Manake kila mtu alikuwa anamuogopa. Moja kati ya vitu ambavyo nilisoma kuhusu Nebukadreza nikajiuliza kwamba alikuwa ni mtu gani. Mtu mmoja anasema kama tukisema neno mfalme wa wafalme tunajua ni Mungu, si ndio? Ila sasa tukimtoa Mungu tukazungumza wanadamu, yule jamaa ndo alikuwa mfalme wa wafalme. Kwa maana yani nchi, yani waambia dola zote zimepita, ila hajawahi kutokea mfalme alikuwa na nguvu kama Nebukadreza. So kwake utakuja kuona kwamba idea zote alizokuwa nazo zilikuwa driven na shetani. Na Biblia katika kitabu cha Daniel inajaribu kutuonyesha siri ambazo zilikuwa zinamfanya jamaa anakuwa kwenye hicho kiwango au anakuwa na huo ubora. Na miongoni mwa hizo siri ndio hiki kinaitwa chuo cha Babeli. Babeli kulikuwa kuna chuo, sawa? Kulikuwa kuna chuo ambacho watu wote wanaochukuliwa, watu wote wanaoletwa, wakishafikishwa wanachujwa, wanaangaliwa, wanatafutwa watu ambao ni potential, watu wanaoonekana kama hawa kwenye nchi zao wanaweza wakawa wafalme hao. Hao kwenye nchi zao wanaweza wakaleta mabadiliko. Hao kwenye nchi zao wanaweza wakafanya kitu kizuri kikatokea. Wale walikuwa wanakusanywa, wanapelekwa chuoni. Sawa. Kule wanakwenda kufundishwa, wanakwenda kuambukizwa culture za Babeli ili kwa namna yoyote ile wale watu waje waifae serikali ya Babeli. Maana yake hata kama alikuwa anaanza kujikomboa, alikuwa anaanza kufanya namna aikomboe nchi yake, hawezi tena kufikiria, kwa sababu akiwa kule anakuwa ni government officials, analipwa fedha nyingi. Sawa? Tunaelewana? Ndio utakuta hii mifumo ya sisi mtu kaajiriwa haendi ibadani. Hiyo ni Nebukadreza. Ndio alichokuwa anakifanya kwa wana wale ambao wanaonekana wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunasema mfumo wake ulisustain, aliteka dola ya Kimisri, akateka dola mbalimbali na kote huko alifanya vizuri. Sehemu pekee ambayo Nebukadreza au mfumo wa Babeli ulikutana na challenge ni wakati ambao walileta wana wa Yuda. Ambao wana wa Yuda hawa Biblia inawataja watu wanne, lakini ukweli ni kwamba walikuwa wengi, walichukuliwa watu karibu 50,000. Mfalme, ile mstari wa 3 anasema akamwagiza mtu anaitwa Ashpenazi, akamwambia, wewe Ashpenazi, nenda unitafutie watu. Biblia imetaja vigezo, nafikiri hiyo sehemu mmeshaiona. Anasema akamwambia awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Maanake uzao wa kifalme ni watu ambao wana potential ya kuwa wafalme. Sawa? Uzao wa kiungwana walikuwa ni watu ambao wanaonekana kwamba wao familia zao, maisha yao hawajawahi kuonekana kama wanadoa au wana jambo baya linaloweza kutajwa kwao. Lakini anasema vijana wasio na mawaa. Hili neno mawaa kwa Biblia ya Kiingereza imetumia youth who have no blemishes. Blemishes ni makovu makovu haya. Sawa? Hii mawaa sio ile ya utakatifu yako, hii ni makovu makovu.
Ambayo yani maana yake kama hata wewe labda uso wako kama una kovu sehemu chukuliwe. Maana unaonekana haufai kuwa mfalme. Kipindi hicho alikuwa anaamini ili uwe mfalme lazima uwe hauna kovu wala hauna alama yoyote. Lazima niletee hao. Itakushangaza kuona kwamba wakati huo hata mambo ya uzuri yalikuwa yanaangaliwa. Anasema akamwambia alete watu ambao ni wazuri wa uso. Kwa nini wazuri wa uso? Israeli na mataifa mengi kipindi hicho alikuwa anaamini kwamba mfalme anatakiwa kuwa handsome. Kwa so kwao ilikuwa na utukufu kama mfalme wetu akisimama sehemu, hata mataifa mengine wanasema wow, that's a king. Yaani unajua ni mfalme alikuwa kikimila za huko, alikuwa anaamini kwamba mfalme ndo anamiliki wanawake wote kwenye nchi. Ndio maana alikuwa akimtaka mwanamke yote analetewa. Kwa hiyo lazima sasa huyo mtu awe mzuri wa uso. Kwa target ya huyu jamaa alikuwa sio watu tu wa kawaida, ni watu fulani ambao wana vigezo. Anasema akamwambia ulete watu ambao ni wajuzi wa hekima, maana watu ambao wana wisdom. Anasema wawe werevu kwa sababu ya maarifa yao, maana watu ambao wana uwerevu, na anasema wenye kufahamu elimu. Hapa tunasema watu walioenda shule, sawa? Kama Ashpenaz angetumwa labda mfano Tanzania, haje atafute hawa watu, obvious angeenda maeneo ya vyuoni, si ndio? Angeenda makazini kwa watu ambao ni intelligent, ni very intellectual, watu ambao wana kitu. Maanake huyu tusingetegemea kwamba eti ataenda labda tuseme wapi pale Makulu jioni wakati watu kwa Google abebe watu, hatutegemei hicho kitu, si ndio? Angeenda kutafuta watu ambao wana kitu, sawa eh? Na ndio maana tunasema mfumo wa Babeli ulianguka, lakini huko mpaka leo. Maanake hata huko vyuoni mnakosoma yupo Ashpenazi ametumwa pia. So kuna watu wanawatarget, na wengi wanaotafutwa ni watu ambao tunasema ni king seed, wana mbegu ya ufalme ndani yao. Maanake kama huonekani kuwa na madhara yoyote, shetani hana shida na wewe, sawa eh? Hana shida na wewe. Lakini ukionekana kuna potential unayo, kuna kitu unaweza ukakifanya, kuna jambo unaweza ukalitengeneza, shetani ana shida na wewe. Na maana yake njia rahisi ni hii. Unapochukuliwa kupelekwa chuo, yani fikiria amepelekwa utumwani watu 50,000, alafu wanapita msako, wanatafuta watu wazuri, wanapatikana watu 120. We kama kati ya wale 120, how are you going to feel? Si unaelewa? Uko utumwani lakini ni nzuri kwamba 120 bora na mimi nimechukuliwa. Umeelewa? So seems like wanaenda kukusaidia. Seems like wanaenda kukufanya kiongozi, wanaenda kukufanya uwe bora, ila ukweli ni kwamba wanaenda kukupoteza. Tunaelewana? Na ndio strategy ya Babeli ambayo tunasema sasa hivi ina work hivyo, kwamba utaona kama unaletewa wewe fursa, utaona kama unaguswa wewe ufanikiwe, utaona kama unapewa kitu kizuri, ila mwisho wa siku hakuna lengo lolote zuri wala kitu chochote kizuri cha kukusaidia. Lengo lake tu ni kukuingiza wewe katika kukupoteza. So kwenye hiki chuo cha Babeli, moja kati ya strategy au moja kati ya malengo ambayo tunayaona katika chuo hiki cha Nebukadreza, wao kwanza walikuwa wanachukua bachelor kwa miaka 3. Kuna watu ambao wanasoma bachelor za miaka 3. Kwanza mwanzilishi wa vyuo ni Nebukadreza ndiye alianzisha kitu kinaitwa chuo. Sawa eh? So kama unachukua degree ya miaka 3, iko ni chuo kabisa cha Babeli. So hiyo minne mitano, lakini jamaa alikuwa ameseti system ambayo mtajifunza kwa miaka 3. Sasa vitu gani wanajifunza? Ndio tunatakiwa ujue. Moja kati ya vitu vya msingi walivyokuwa wanajifunza hawa watu, Biblia inasema, naomba chukue simu mpokee huyo. Biblia inazungumza kwa habari ya elimu ya Wakaldayo. Inasema akasema wafundishe elimu ya Wakaldayo. Maana hii ilikuwa ni elimu ambayo wana wa Yuda hawakuwahi kuwa nayo. Ni elimu nyingine kabisa inayowafundisha vitu vingine. Na elimu ya Wakaldayo sasa ndio hii secular education ambayo wale mlioko chuo mnaisoma. Secular education. Akasema wafundishwe hao jamaa mambo ya uongozi, mambo ya ujasiriamali. Unaona anavyopendeza? Ni mazuri. Ila mwisho wa siku ayako, yani wewe hamna mtu, yani kwambia ukweli. Chuo ikufundisha ujasiriamali ili ukimaliza ujasiriamali wako ukatimize mapenzi ya Mungu. Sijui unaelewa eh? Unafundishwa ujasiriamali ili ukimaliza ukatimize mapenzi ya mfumo ambao umekuweka. Sawa. Hakuna mahali ambapo utafundishwa, yani hicho kitu kwamba unafundishwa maarifa labda ya uongozi. Eti ili ukishajifunza uongozi ukamfae Kristo. Target ni ufae mfumo wako.
Kwa hiyo Nebukadreza akuwaleta kina Danieli awafundishe elimu ile ya Wakaldayo ili wakimaliza pale warudi wakawa wafalme kwenye nchi yao. Ni wausevu ule mfumo ambao wanao. Sasa kingine anasema afundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Kumbuka kule tulianza tulisema kwamba moja kati ya Antichrist agenda ni lugha moja, si ndio? Kwa hawa nao sasa walihitaji kufundishwa lugha ya Kikaldayo, lugha ya utandawazi ambayo wataelewana. Maanake hiyo lugha ukishajifunza, maanake mkikaa hata watu wa mataifa tofauti mnaweza kuongea, mnaweza kuchangamana. Kama hamjawa makini, mnaweza mkafikiri kwamba mnaweza hata kuoana, si ni sawa? Mnaweza kushare chakula, mnaweza kushare nyumba, mnaweza kushare kila kitu. Yaani ndio iko hivyo. Ndio maana nasema ukisikia neno university, universal, kuwafanya watu wote kuwa kitu hichi moja. Lakini tusisahau ajenda ya msingi ya Mungu inasemaje? Separation. Mungu alitegemea kwamba kuwe kuna clear line kati ya wana wa Mungu na wana wa giza. Mungu anaitegemea hiyo. Kwa hiyo utandawazi unachokifanya ni kujaribu kuwapika kwenye chungu kimoja ili mfanane fanane hivi. Sawa eh? Unajua hata kama unapika sasa hivi, mfano unapika baba mia na nyanya chungu. Ukizipika vizuri unaweza ukashinda hata kwa identify hivi nyanya chungu hivi bamia, si ndio? Sasa ndio utandawazi ulivyo. Yaani mkae humo mpikwe mpikwe. Mwisho wa siku ndio unashangaa Mungu ni mmoja tu. Haya mambo unafikiri basi unakuta mtu ameokoka kabisa anampenda Yesu anaanza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Wewe. Hiyo lugha nani kakufundisha hiyo lugha ya Kikaldayo? Umeitoa wapi? Hiyo sio yako, maana ukupaswa kuchangamana nayo. Yaani unatakiwa ujue kabisa kwamba Mungu anategemea kuwa kuna clear line. Tutasoma katika Ufunuo, anasema tokeni mkatengwe. Sehemu moja malaika anapiga kelele anasema nyinyi watu tokeni huko. Babeli inaanguka, manake nyinyi hamtakiwi kuungana. So unachokiona hapa kwa Nebukadreza anasema wafundishwe lugha, manake sasa wajue na lugha ya wale watu. Ila wakishajua hiyo lugha, manake hao watu wataanza kwenda pamoja. Ndio pale sasa unaona walikuwa watu 120 ambao walionekana wamequalify vigezo vya mfalme. Na lengo la iko chuo ni kwamba wajifunze hiyo elimu kwa miaka 3. Wakimaliza, yani kichuo kwa sio, unajua hivyo vingine kwamba okay, kama wale wanasoma mambo ya afya watanielewa. Ukimaliza ile chuo chako cha afya unahitaji kwenda kusomea leseni, sio? Ehe, sasa hawa ndo walikuwa hivyo. Kwamba ukishasoma shule yako miaka 3, ma lecturer wamekugrade, wameona kwamba wewe jamaa umeiva. Kansela wa chuo ambaye ni Nebukadreza mwenyewe ndio mtu wa mwisho. Sawa eh? Kwa hiyo ukimaliza unahitaji kwenda kusimama mbele ya mfalme, ambaye mfalme naye ana maswali yake ambayo hujafundishwa darasani, ila yamekaa kwa namna ambayo yanaona gift, yanaona vitu ambavyo ni vya kipekee kwa mtu. Maana yake anakuuliza maswali, ukionekana sasa umepita hayo, ndio unapata kazi serikalini, serikali ya Babeli sasa. Maana yake hata kama chuoni ungefanya vizuri ukatoka na first class, kama mfalme akikuuliza maswali yake akiona hakuelewielewi, anakuweka pembeni, anaona wewe utanifaa. Sisi tunaelewa eh? Kwa nini alikuwa anawataka hivyo? Kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanawaandaa kwa ajili ya kusevu ule mfumo wao ambao unaitwa Babeli. Maana yake sio tu kwamba mtu anatoka tu chuo, anahitaji kwenda mbele ya mfalme akaulizwe maswali. Sasa ndio story inazungumza kwa habari ya watu hao wanaoitwa kina Danieli. Sasa utaona tukisoma huu mstari wa 5, anasema huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagizwa walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Sawa. Neno hapa ambalo nalipenda zaidi ni neno kwamba hatimaye. Yaani kwamba ukishakula iko chakula na hiyo divai kwa miaka 3, hatimaye. Yaani sasa ndio una qualify. Ukikaa na mfalme mnaweza sasa mkaelewana. Unaweza akakuelewa. Anaweza akaona kwamba una kitu ndani yake. Anaweza akaona kwamba kuna kitu bora. Sasa hapa ndio somo ambalo linaanza sasa, tunasema tunaanza sasa kwenda deep kwa maana ya kuona ndani zaidi hizi strategy ambazo Nebukadreza alikuwa anazitumia. Nafikiri wale waliosoma chuo, kuna chuo ambacho mnapewa yani posho ya chakula na vinywaji, kipo? Sio bumu. Bumu ile sio ile hujapewa, ile umekopeshwa. Chuo ambacho nisema kwa kibongo ukipewa posho sasa umelipwa, yani chuo ambacho unasoma unalipwa, kipo? Hakipo, si ndio? Sasa chuo cha Babeli, chuo cha kwanza kuanzishwa duniani, ilikuwa ukiwa unasoma Unaendelea kupata posho ya chakula, posho ya divai. Maana maisha yanakuwa ni mazuri kwenye hiki chuo. Sawa? Lakini ukichunguza vizuri unaweza kuona kama vile ilikuwa nzuri, ukatamani hata na ungeenda ukasoma huko, si ndio? Kasoma huko angalau ubakize shida, lakini utakuja kugundua kwamba chakula kinachotajwa hapa hakikuwa ni chakula, na divai inayosemwa hapa haikuwa ni divai. Ndio maana ukisoma mbele kidogo Biblia inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake kuto kujitia unajisi. Sijui umeelewa hicho kitu. Sasa kuto kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme, hapa ndio panatupa sisi kuwaza vizuri. Kumbuka nimesema Mungu lengo lake ni lazima kuwe na mstari ulio wazi unaotenganisha kati ya watu wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Lakini moja ya vitu vinawaletaga watu pamoja ni vyakula. Unaelewa? Mtu mmoja akasema, yani hata kama mtu yani wewe mpige kwanza chakula, mpe kwanza chakula, mtaelewana tu, si ndio? Na maeneo mengi wanatumia strategy. Kama mshaikuona kwenye vikao hivi vya watu wakubwa wakubwa, yani unaweka kwanza chakula ambacho hujawahi kula, mahali ambapo kuku unajisevia mwenyewe, yani chagua kuku wangapi. Nini kinatafutwa? Kulainisha mioyo. Maanake mtu akishakula kuna furaha anaipata. Unajua mtu akila vizuri akashiba, anaweza kaona hata tu Muislamu ni ndugu yake. Na unawakuta wamekaa chini wanakula, they are like, sisi ni ndugu, Mungu mmoja tu bwana. Nafikiri Mungu mmoja. Nini kimetokea? Chakula. Sawa. Nini kimeleta huo umoja ambao wanadhani kwamba ni umoja? Ni chakula. Na kingine ni nini? Ni divai. Sasa wengi huwaga wanafikiri kwamba Danieli labda pengine chakula cha mfalme kilikuwa labda kinawekwa labda tuseme vitu gani, labda mambo ya uganga uganga hivi, si ndio? Ndio maana Danieli alikataa kukila, kwa sababu ukila pale labda unakuwa unakula mambo ya miungu. Na kuna wengine huwa wanawaza mbali, wanafikiri kwamba hiki chakula labda kilikuwa kina nenewa maneno, ndio maana Danieli alikataa. Ila moja ya vitu unatakiwa kujua sana ni kwamba kilikuwa ni chakula kabisa. Sawa? Yaani vilikuwa ni viazi, ni nyama, ni ndizi, ni chakula unachokijua wewe. Kilikuwa ni chakula kabisa. Sawa? Na hiyo divai inayotajwa hapa, huu sio mvinyo unajua. Wengi wanafikiri ni pombe. Ilikuwa divai. Wakati huo walikuwa wanatofautisha kati ya divai na mvinyo, kwamba kuna divai ambayo tu kwamba watu wamekamua zabibu, wameweka hapo wine ya kawaida ambayo unakunywa, na kuna ile ambayo imeshaachwa ikalala, maana inaweza kulewesha. Sijui unaelewa hicho kitu. So kulikuwa kuna tofauti kati ya hivi vitu viwili. Kulikuwa kuna clear line kati ya hivi vitu viwili. Nao walipewa divai, maana kama tu soda tuseme, sio? Kama juisi ya mango, sio? Kama zile simusi. Unaambiwa sasa nyinyi wanafunzi hapa mmefika hapa Babeli, mtakuwa mnapata chakula anachokula mfalme, mtakuwa mnapewa juisi na nini. Ndio maana unaona kwamba kulikuwa kuna watu 120, ila ni watu hao waliosema kwamba wao hawatajitia unajisi. Nataka sana tuchimbe hilo andiko kwamba kwa nini hao jamaa wakawaza kwamba hawatajitia unajisi. Kulikuwa kuna nini kwenye kile chakula ambacho mwisho wa siku hawa jamaa walikataa? Tutaona kuna strategy nyingi ambazo zilikuwepo, ila strategy ya kwanza ni chakula. Sawa? Ambacho ndio tunaona Danieli na wenzake wanakikataa. Tukisoma kuhusu hiko chakula tuna maandiko mengi. Sawa, tutaka kuelewa chakula ambacho walikikataa jamaa. Tuna maandiko mengi. Tunaweza tukaanzia ile Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 pale kuna andiko ambalo Mungu amejaribu kutaja, yani Yesu amejaribu kutaja chakula kwa namna ya lugha ya mafumbo. Kisoma pale, sitasoma kwa sababu ninajitahidi pia tuweze kwenda na muda, ila kuna kisa cha wanafunzi wa Yesu kuwa wamesafiri wamekwenda ng'ambo, afu wakawa wamesahau kuchukua mikate. Kulikuwa kuna maeneo ambayo mikate haipatikani. Kwa hiyo kama unakwenda kwenye hayo maeneo na unategemea kwamba unaweza ukalala kule, ilikuwa inakulazimu ubebe chakula chako uende nacho. Na ulikuwa ni utamaduni wao, wanafungasha chakula wanaenda nacho kwa sababu wanajua huku tunakokwenda kuna possibility tusipate chakula. So hiyo siku wakawa wameondoka na wamesahau kuchukua iko chakula. Kwa Yesu alivyowaona wamegundua kwamba wamesahau kuchukua mikate, akajaribu kuingiza lugha ya mafumbo. Mimi ninaamini kwamba Yesu alijua kabisa na hawatamuelewa. Akaambia, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Ambapo chachu ni neno lilikuwa linatumika kuwakilisha mikate. Si unajua eh?
Kwa maana ilikuwa inaitwa chachu. Wakaambia jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Kwa wanafunzi nao wakasema ni kwa sababu hatukuchukua mikate. Yaani wakaona sasa hii specifically imekuwa hivi kwa sababu tu sisi hatujachukua mikate. Na Yesu anasema, Biblia inasema Yesu akawashangaa, akasema kwani nyinyi mmesahau habari ya ile mikate mitano na kulisha watu 5,000? Si unaelewa? Maana Yesu akawa anaonyesha kwamba hicho kitu kipo ndani ya uwezo wangu. Kama tu ni mikate tumesahau, naweza nikachukua mawe nikayafanya yawe nini? Mikate. Ila alitaka kuonyesha kwamba kuna kitu zaidi ya mikate. Ndio akawaambia sasa, jilindeni na mafundisho ya Mafarisayo. Biblia ya Kiingereza imetumia neno doctrines. Sawa eh? Unakiona chakula hicho kinakuja kutajwa. Sasa Daniel akaazimu kuto kujitia unajisi kwa chakula. Unataka uelewe kwamba kwa kuna miles zaidi ya chakula ambacho huyu alikuwa anajaribu kuzungumza kwa wakati huo. Maana yake kulikuwa kuna umbali mwingine zaidi ya chakula. Ndio anaambia kwamba kwa nini nyinyi hamjaelewa? Kwani mmesahau mimi niliwahi kugeuza mikate mitano wakala watu 5,000? Mmesahau. Sasa kwa nini hamkugundua kama nimemaanisha jilindeni na mafundisho ya Mafarisayo? Maana yake kulikuwa kuna mafundisho ambayo Mafarisayo walikuwa wanayatoa. Yale mafundisho ukiyasikiliza unaona kama hayana shida. Sawa eh? Hayana shida kabisa. Ila nyuma yake, ajenda yake, unagundua kwamba kuna shida. Ndio akawaambia jilindeni na hayo mafundisho. Maana yake kuna vitu ambavyo tunasema sasa kuna aina ya mafundisho ambayo ukiyachukua, kuna vitu ambavyo ukivila, kuna vitu ambavyo vikiingia ndani yako hauwezi ukawa na nguvu ya kufight huo mfumo wa Babeli. Sawa eh? Ndio pale okay, unakuta mtu simu yake ana muziki ya Bongo Flava mingi. Haina shida hii. Hii si kama huyu tukaimba mapenzi, hii si wimbo ulio bora kabisa hii. Okay. Sawa, ni wimbo ulio bora. Wewe unaona ni wimbo ulio bora. Sawa. Si unaelewa? Mtu mmoja akatuchekesha akasema kuna wimbo mmoja uliwahi kutamba. By then hata mimi kipindi hicho nilikuwa naimba, lakini sikuwa najua kama ndo maana yake mpaka yule mtumishi aliposema, hivi unajua maana ya wimbo? Ule wimbo unasema dumi dumi. Ushasikiaga wimbo? Yule maana ya dumi. Yaani unajua alichokuwa anakimaanisha pale? I think yani dumi nini anamaanisha? Ukifungua kichwa chako kwa akili sasa, dumi ni nini? Makifanya mapenzi na mimi, si ndio? Tulimba. Unaona hiyo unaimba yani umekomaa na unacheza, lakini hujui kwamba unatoa message. Una mahali unapeleka ujumbe kwamba sijui unaelewa eh? So hivyo ni vyakula. Tunasema Babeli ina vyakula vyake. Na miongoni mwa vyakula ndio hizi sasa secular music. Unaona kama tu ni vitu tu vya kawaida. Kama tu ni vitu ambavyo naweza nikavishiriki na wala haina shida nikivifanya, lakini mwisho wa siku ni mafundisho yale. Kile ni chakula ambacho mtu anakila. Maana yake mwisho wa siku kuna mambo ambayo hawezi kuyafight, hawezi kuyafanya kwa kuwa tu amekula kile chakula. Ndio maana watu 116 Babeli walikubali posho ya chakula cha mfalme. Sijui labda kuna Danieli, kitabu cha Danieli wa pili kinazungumza kina Alex walifanya nini na wao? Ila Danieli nzima inazungumza watu hao peke yao ndio walioweza. Na moja kati ya strategy walikuwa nayo ni kwamba walikataa yale mafundisho ambao ndio Biblia imetem kama chakula. Sawa, walikataa kwa sababu walijua kwamba katika vitu unavyo consume, katika vitu unavyoingiza kwako, vitu unavyosikiliza, vitu unavyo interact navyo, watu unaokaa nao, hadithi wanazopiga, mambo unayoyapata, mwisho wa siku yanaanza kukutengenezea mazingira kuona kama mbona tu ni kawaida. Unaelewa? Shakutana na mtu watu wanajaribu kumwambia, wewe si umeokoka wewe? Wewe nyie si mnakatazwa kuwa na vibinti, mbona wewe una mchumba? Si unaelewa? Sasa yule jamaa baadaye ajibu hoja. Unajua akasemaje? Sasa yaani nyinyi mnanishangaa mimi, sababu mimi ninaye mmoja. Huko kwa haraka kanisani kuna watu hadi wanne watano. Kwamba yani mimi nimekula ndio. Sina shida, mimi nimekula lakini nimekula kidogo. So I'm safe kwa sababu nimekula kidogo. Kuna wanaokula sana. Umeona hiyo? Maana yake unajengewa kuanza kuona kama kawaida tu, mbona? Mbona vitu vinawezekana tu, mbona kama vile vinafanyika tu na kuna shida inayotokea. Maana yake kile chakula ndio kina kazi hiyo sasa ya kufanya uone kwamba mbona kawaida, mbona inawezekana. Ndio maana ni mafundisho ambayo Kama ni mazuri, utasema mafundisho bora kabisa ukiyasikiliza. Ndio ina include na hizi motivational speaking. Mimi naambiaga watu, mimi ni motivational speaker. Ila kuna motivational speaking zingine ukizisikiliza vizuri ukazichambua kibiblia unagundua zinatoka nje ya mstari. Tunakuja hapa nakufundisha habari ya kuweka akiba. Kwamba unavyoingiza kipato chako 30% weka akiba, 40% fanya matumizi. Si ndio? Zimebaki 30. Nakwambia hizo 30 labda fanyia kitu fulani. Usikii neno fungu la 10 linatajwa. Na wewe unachukua mtumishi wa Mungu, si ndio? Unaenda na wewe unaweka 30 akiba, 30 ngapi? Fungu la 10 hujaliweka hapo. Wewe unaona ni fundisho zuri na kweli hicho unachokitafuta kwa sababu unatafuta upate fedha, utaipata. Lakini itakufaidia nini sasa ikiwa umeshatoka? Maanake limekuja kama fundisho bora. Ndio maana hao Mafarisayo wanaambia jilindeni na mafundisho ya Mafarisayo. Sio kama Mafarisayo walikuwa wanawaambia watu kazinini, si ndio? Nendeni kazini. Walikuwa wanakemea dhambi na wao. Ila kuna namna wanavyoikemea, unaona kama hawa jamaa wanaikemea katika namna ambayo kuna namna kama na wao kama wanaishiriki. Anaambia jilindeni. Ndio hayo wanasema mafundisho ya Mafarisayo, mafundisho mepesi ambayo sisi sasa vijana ndio tunayapenda, si ndio? Kianza kufundisha mafundisho magumu, jamaa naye bwana, jamaa wakali sana. Yaani karne hii bado tu anazungumzia mambo ya mavazi. Of course ni kitu kimepitwa na wakati mavazi, lakini Mungu anategemea kuwe na mstari ulionyooka ambao tukikutana tuna mtu tunajua huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa dunia. So ikatokea watu wakapata shida ku identify kati ya mwana wa Mungu na mwana wa dunia. Wewe unaanza kutafuta kile ambacho kilifanyika kwenye Nuhu. Sema wana wa Mungu wakaona binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakawachukua, wakainteract. Wakati Mungu alikusudia kusiwepo na kuchanganyika. Kwa kuna utofauti wa wazi kwamba ukimkuta unajua huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa Kaini, unajua. Lakini wale watu wakachanganyika, Mungu akakasirika akaipiga dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu tu walichanganyika. Ile separation aliyokuwa ameiweka wao wakaiondoa. Maana naambiaga watu, yaani tukianza tu kufanana, tukaona tunaanza kuwa sawa, maana tumeanza kuingia kwenye shida. Tunaelewana? Hii ndio maana mimi sijui kama kuna mavazi yanayofaa au ambayo hayafai, ila ninachojua mavazi yako yanatakiwa yakutambulishe. Sawa? Yaani kama ukivaa una tofauti na kahaba alivyovaa, wewe sio mwana wa nuru, maana wewe unachanganya mambo. Sawa? Yaani kwa hiyo vaa vyote unavyovaa, ila tukikuona tuseme bwana jamani mtumishi wa Mungu. Vyovyote vile, yani mimi sinaga, mimi siwezi kukuhubiria hapa eti usivae sketi vizuri. Yaani wewe vaa vyovyote. Mimi kuna watu nakutanaga nao barabarani, siwajui, siwafahamu, ila nikiona tu binti alivyovaa, nasema huyu binti ni wa kanisani. Unaelewa? Yaani namuona kabisa kwamba huyu. Hata tu style ya nywele, yaani kuna style tu ya nywele ikiwekwa, najua kabisa huyu ni Wasabato wenzetu wamefanikiwa sana hilo eneo. Si mnajua mimi Wasabato nikutanaga nao kwenye gari nasema Msabato. Si ndio? Mahali pamoja nikakuta mtu anasema wadada msipende wakaka wanaovaa suti. Wengine Wasabato tu. Kwamba yani kuna namna yani wale jamaa wamefanikiwa. Ni mambo ambayo tunaona kama yamepitwa na wakati hivi. Na wewe Mungu alitaka kuwe. Yaani kama anataka kwa nini hivyo? Hataki kuchanganyika kwa sababu anataka ufight kile kitu. Anataka wewe ushindane na kile. Sasa unashindanaje nacho ikiwa unafanana nacho? Maana huwezi ukashindana nacho. Ni sawa tu leo tuseme baba tunaenda uwanjani, si ndio? Alafu tukifika uwanjani, si jezi na vaga tofauti tofauti, si ndio? Tunasema tu bwana sisi timu yetu tunajuana, mimi Alex namjua, fulani namjua. Tuvae jezi sawa, nyie vaeni njano, sisi njano. Inawezekana? Mnaweza kushindana. Dakika zikiweza kushangaa ushapiga chenga rafiki yako. Nini? Hakuna clear separation. Yaani hiyo ikikosa, hamna nguvu utakayokuwa nayo kufanya chochote, kwa sababu huwezi ukashindana na kitu unachofanana nacho. Ni sawa yani ujiweke wewe kwenye kioo kule afu uanze kumpiga ngumi yule jamaa. Ni wewe mwenyewe, maana yake unafanana kile kitu. Kwa mafundisho for the first time hapa yanaonekana kama chakula. Na ndio kile Danieli anasema aliazimu moyoni mwake kuto kujitia unajisi. Alikataa kufanana kwa staili hiyo kwa sababu kuna kitu alikuwa anakitafuta. Sawa eh? Ndio nikasema lazima tujue kwamba tuna mashindano na mfumo ambao mfumo unaitwa Babeli. Imekuwepo mifumo mingi na kila mfumo una maana yake. Yaani siku nikipata nafasi nitawachambulia mfumo wa Misri unafanya nini, mfumo wa wapi unafanya nini. Ila Babeli ndio the best kwa sababu wenyewe sio mbaya. Unajua mfumo wa Kimisri ni mbaya kwa sababu wenyewe unatekwa, unawekwa mateka kwa potential zako zote. Vyote unaweza kuvifanya haviwezi kuonekana tena. Kwa hiyo ni rahisi tu mtu kushtuka kwamba hivi kweli mimi ndo Nimekuwa hivi. Mimi hata kanisani siendi. Anagundua mimi niko mateka, anapambana. Sasa mfumo wa Babeli wenyewe haukuteki. Na wanakusaidia na kukupa na elimu kabisa. Na wanakusomesha na wanakupa na posho ya chakula, si ndio? Mshahara ule kazini. Wanakupa. Ila tu kitu pekee ambacho kitakuchanganya ni kwamba utakuwa una save, unafikiri unamsave Mungu, kumbe una save mfumo mwingine. Ndio unakuta kuna waimbaji sijui mimi bila milioni ngapi siji. Sikiliza hapa ni Babeli. Hajui kama anatumikia Babeli ndani ya kudhani anamtumikia Mungu. Kumbe ni mfumo ambao umekaa kijanja sana. Unaweza usielewe, ila kumbe unachokifanya wewe unafanya kitu ambacho wewe unatumikia ufalme mwingine bila kujua. Maana nasema Babeli inaweza ikakupromote. Sawa. Ikakupa viewers YouTube, ikakupeleka mbele, ukawa mtu mkubwa kabisa. As long as wanajua kwamba jamaa akishafika pale kuna tabia fulani mbaya atazileta, haina shida. Sawa? Naambia kwa watu, wewe subiri tu muone. Hao kuna watu unaangalia tu uimbaji wao na wanavyotokea, wanavyovaa. Kuna siku unasema siku moja watakuja wamevaa sketi, wewe subiri. Kuna siku watasuka. Yaani kuna wasanii mimi nawaona kabisa wa gospel. Kuna siku watakuja wamesuka, wamevaa eleni. Just wait. Kuna siku wataonyesha true color ndio utajua kwamba kumbe hii ni Babeli. Ila tu wanakuja kwa namna nzuri. Kama tu ni kitu kizuri. Sawa? Kama kitu kizuri, kama kitu kinafanana, ila mwisho wa siku utaona mbona kama hivi vitu sio vyenyewe. Maana dunia sasa hivi ina struggle hata mwanamke na mwanamume waonekane sawa. Hamjai kuona? Wote wasuke, wote waweke eleni, si ndio? Wako Korea wanaweka mpaka lip shine wakaka pia. So inatafutwa hiyo. Hiyo ni Babeli. So katika hiki chuo cha Babeli nataka tuendelee kudiscuss hiki chakula ili tupate uelewa mzuri hapa kabla hatujakimbia kimbia. Kwenye chakula, neno chakula yani biblically kina maana, na ndio maana kuna moments imeonekana wana wa Israeli walikula chakula, sawa, kilichotoka mbinguni. So naambiaga watu chakula ni neno kubwa, yani ndani yake lina vitu vingi, lina vitu vingi sana. Kwa hiyo unasoma wana wa Israeli, kuna wakati ulifika Mungu akawalisha chakula. Hawakuwa wanalima wala hawakuwa na shamba kwa wakati, ila Mungu mwenyewe alikuwa anatoa chakula kutoka mbinguni, wanakuja wanakula. Sawa. Mtu mmoja ashakuuliza, kwa maana ilitoka wapi? Sasa ilitoka mbinguni. Sasa kwa mbinguni wanapika. Maybe mimi sijui kama wanapika, ile ilitoka mbinguni. Sawa. Na Biblia inasema kwamba kile kilikuwa ni chakula cha malaika. Sasa kwa malaika wanakula. Dini imesemaje? Dini inasema kule yani kwenye mili mipya hamna mambo ya kula, sijui. Ila malaika wanakula. Ukisoma Zaburi 78 nafikiri 25, anasema kwamba akawapelekea chakula kutoka mbinguni. Sasa wanadamu wakala chakula cha mashujaa, ambao Biblia ingine inasema wakala yaani chakula cha malaika. Kwa kile chakula kile kilikuwa ni chakula cha malaika. Maana yake unaweza ukaelewa, yani chakula iko sensitive kwa namna gani, kwa maana Mungu mwenyewe ana uwezo wa kuwalisha watu chakula. Na tukisema kwamba hiki ni chakula, sawa, ndio sawa tunasema ni mana, kwa maana ni chakula kilichotoka kwa Mungu, tunategemea hicho ukila kitatengeneza effect kwenye mwili wako ya kuelekea kuwa mtu wa Mungu zaidi, sawa? Kikiwa ni chakula ambacho kimetoka Babeli au kimeseviwa kwenye plate za Babeli, kitatengeneza, yani kitakutengeneza wewe kuwa mtu ambaye wa kawaida, ambaye una support ile mifumo ya shetani. Na tukisoma Zaburi ya 78, Biblia inasema hicho kitu kwamba wanadamu Mungu akawapelekea chakula. Anasema wanadamu wakala chakula cha mashujaa. Biblia nyingine inasema kwamba men eat angels bread. Maana ile ilikuwa ni mikate ya malaika wakala, sawa. Ukisoma Nehemia ameigongelea hiyo, anajaribu kuonyesha madhara yaliyotokea baada ya wale watu kula kile chakula cha malaika. Kama mshawahi kuonaga hiyo Nehemia 9 ngapi? Anasema kwamba wale watu matokeo yake, yani baada ya kula iko chakula cha malaika, inasema kwamba nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba. Mshasoma hilo andiko? Si mnaujua huo muujiza? That's very, yani ni powerful miracle, kwa sababu wale watu walispend jangwani miaka 40. So kama walikaa jangwani miaka 40, tunakubaliana kwamba walikuwa, si ndio? Manake aliyetoka akiwa na miaka 7 aliingia Kanani ana miaka 47. Si ni kweli? Maana tunajua kwamba walikufa, tunasema waliotoka wengi wanasema waliotoka Kanani wote walikufa, akabaki Yoshua na Caleb. Na walibaki na watoto. Sawa?
Watu wazima wote waliisha, ila watoto waliokuwa na miaka 5, 7 walifika. So hao watu hapa katikati hawakuwa na makabati ya nguo wala hawakununua nguo. Unaweza usinunue nguo kwa miaka 40. Unaelewa? Sasa Biblia inasema yani hiyo ni matokeo ya chakula kile walikula. Kwamba kile chakula walichokula ndio kiliwapa huo uwezo wa kukaa na nguo hizo hizo. Maana yake muujiza uliotendeka pale ni kwamba walikuwa wakikua nguo nazo zinakuwa. Umeelewa? Kwa mbega watu sometimes sijui eti nguo zimeniruka, ni uchache wa imani. Kuna vyakula unatakiwa ule. Nguo hazikuruki. Mimi bwana nguo kuniruka mpaka mimi sijui. Na muda mrefu mwili wangu uko hivi mpaka watu wewe ni wanabega wewe uongezeki ubadiliki. Tangu namaliza chuo uko hivyo hivyo. Yaani wale niliosoma nao chuo nikula nao. Wananiambia ni uko vile vile. Naambiaga hii kuna chakula fulani nile. Hili mambo ya nguo kuniruka, viatu vinakuruka haiwezi. Wale jamaa viatu vyao pia viliongezeka. Yaani mguu unapokuwa viatu vinaongezeka. Na Biblia ina link inasema kwamba hiyo haikuwezekana bure. Ni kwa sababu ya kile chakula walikula. Umeona chakula kilivyo na effect na impact. Inasema kile chakula walichokula kile, anasema kile ndio kilichosababisha hayo yakatokea. Kwa watu wakatembea jangwani miaka 40 miguu haichoki. Hawavimbi miguu yao. Nguo zao hazichakai. Yaani unajua ile ya nguo kukua ni muujiza. Lakini kuto kuchakaa pia, unawezaje kuvaa nguo kwa miaka 40 isichakae? Yaani hata tuwashimu wewe unasema sasa mimi nitakuwa naivaa mara moja kwa mwezi, si ndio? Inatoboa miaka 40. Bado haiwezi kutoboa. Lakini jamaa walikuwa nao jangwani, inapigwa na jua, inapigwa na mvua. Kumbuka wale jamaa hawakuwa kusema kwamba wana nyumba wanajenga. Kwa wanakaa na mahema tu na muda mwingine walikuwa sehemu za wazi. Kwa hiyo wananyeshewa mvua, wanawakiwa jua, nguo ile ile haichakai, iko mpya vile vile. Naambia kama wewe ukichukua jezi ile, unaona mtoto jezi ya Arsenal akiwa na miaka 7, unamkuta na miaka 47, rangi kila kitu kinafanana. Biblia inasema sasa hiyo ni matokeo ya kile chakula walichokula. Sawa. Ndio hichi ambacho unaona Danieli anasema aliazimu kuto kujitia unajisi. Kwa maana kile kilikuwa sio chakula chake. Maana pengine alijua kwamba akikila kuna vitu vitatokea. Ndio maana unaona baadaye mfumo unaona baadaye kwamba ule mfumo ulikuja, yani ukawa una react kwa maana ya kushindana na wale watu. Mfano inawekwa sheria, hamna kuabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu yule aliyetengenezwa na Nebukadnezar. Watu wote ambao walikuwa wamekula kile chakula hawakuweza kufanya against. Ila hawa ambao hawajakila kile chakula ndio walioweza. Sawa. Ndio maana naambiaga watu, yaani vitu gani umekula? Na utakuta hivyo. Yaani unapotengeneza, unapokuwa ni matokeo ya vile vitu ambavyo umekula. Ndio maana tunaambiwa hata kuna mafundisho, sio kila fundisho tu wewe unachukua tu unajifunza, unajifunza. Kuna mengine hata hayakuhusu. Sawa eh? Yaani kuna mengine wala hayakuhusu na wala sio ya kwako. Hujatengenezewa wewe. Wewe una ya kwako ambayo umetengenezewa, lakini unakuta umekomaa, unayapambania na hayo unayahitaji. Mwisho wa siku yakuta yanaanza kuleta effect ya kubadilisha. Sawa eh? Hiki chakula tuende wafalme pale. Tutaenda hapo. Wafalme wa kwanza ile 19. Wafalme wa kwanza 19, kama una Biblia unafungua. Sawa, hapa kuna story ndefu nitajaribu kuisummarize kwa kuizungumza. Lakini target yangu nataka tu uone kuna mahali Elia alikula chakula. Unaelewa? Hiyo tu ndio nataka ndio target yetu. Elia kuna mahali alikula. Kuna chakula alikula. Kisoma pale utaona kuna utofauti. Sema of course hii story imehusiana na ile ambayo Elia alikuwa ametoka kuwaua wale manabii. Sawa? So wakati anatoka kule na anaondoka na ushindi, kama ambavyo Biblia inasema kwamba alikuwa ameua manabii 450 wa Baali. Zile taarifa zikamfikia mtu anaitwa Yezebeli. Sawa? Mmoja kati ya figures za kutisha sana. Hao ndo character za Babeli sasa. Yaani Babeli ndo akina Yezebeli ndo wenyewe sasa. Kuna hiyo roho ya Babeli, roho ya Yezebeli. Tutakuja kusoma siku moja. Yule alikuwa ni mtu anatisha. Kwa akatoa tangazo kwamba kesho majira kama haya roho ya Elia itakuwa mikononi mwangu. Manake yaani alikuwa ana uhakika anachokisema. Umeelewa?
Unaweza ukajiuliza huyu mtu ametoka kuua wanaume 450, lakini ndani yake ukaingia kuchoka. Umeelewa? Akaingia kuzimia kulingana na taarifa aliyokuwa ameipata. Nguvu zake zikaisha. Biblia inazungumza kwamba akaondoka ili aende kujificha. Tunaelewana? Mtu mmoja waga ana challenge sana. Sasa yani inakuwaje hii yani? Yaani kwamba Elia alikuwa anashindwa kumshinda Yezebeli au ilikuwa kuwaje? Of course alikuwa anaweza, lakini kuna nguvu unapaswa kuwa nazo. Sawa? Ambazo hizo nguvu kama hauna uwezo ukafight. Yezebeli ni mfumo kabisa yani. Nimeelewa? Kwa hiyo wakati huo Elia alikuwa ni mtu ambaye nguvu zimeisha. Yaani yule Elia mwenyewe na zile nguvu zake na ule uweza vimeisha kwa sababu ya alichotoka kukifanya. Kwa namna moja ama nyingine, katika kipimo cha kawaida, kama angezubaa, Yezebeli alikuwa anaweza akaja na akamuua kweli. Ndio maana unaona ujamaa akabidi akimbie. Sawa. Na wakati anakimbia, unaona kwamba mission yake au lengo lake ilikuwa ni kwamba aende akafe. Yaani kiufupi ni kwamba alikuwa anajua lazima afe. Sasa kuliko auliwe na Yezebeli, bora akafe mwenyewe, yani Mungu ndo amuue. Sawa? Ndo anasema kwamba akafika sehemu chini ya huo mti unaitwa mletemu. Mletemu tu hapa tusaidia, anasema ni kama tu mnazi. Mnazi mnaijua? Kuna miti minazi, lakini mnazi at least una matawi mengi. Wenyewe ni mwembamba zaidi. Kwa hiyo yani unataka ujue kwamba Elia hicho kivuli alichoenda kukitafuta sio kivuli hata cha ukweli. Ni mtu alikuwa anatafuta kweli kufa. Akaenda akalala pale. Sawa? Na maneno yake akasema sasa inatosha. Nifanyaje? Mimi si mwema kuliko baba zangu. Nife. Manake Mungu chukua tu roho yangu sasa, safari yangu ishia hapa. Pale tunasema nguvu zilikuwa zimeisha. Yaani ukweli ni kwamba Elia alikuwa ameisha kwa wakati huo. Kwa unaona kwamba malaika anakuja, anamgusa, anamwambia Elia, inuka ule. Sawa. Moja kati ya vitu navipendaga pale kuvisema ni kwamba huwa naamini kwamba Elia hakuelewa kwamba Mungu hataki kumuua. Ila alielewa kwamba Mungu hataki kumuua akiwa na njaa. Ni sawa? Ya, ndio maana akaamka, akarudi kulala. Yaani uwe. Kwamba inawezekana mbinguni Mungu labda hataki watu wafe wakiwa na njaa. Pengine. Concept ya vyakula, of course kuna mahali Yohana ile nafikiri 21. Yesu alikuwa katika mwili wa utukufu afu alikula. Mpaka leo wewe inanipa shida nikiisoma. Yesu akaja, yani alikuja kwenye mwili wa utukufu mpaka anaambia niangalieni, mimi sio. Maana kwanza Biblia inasema kwamba walidhani wanaona mzimu. Wakataka wakimbia, akaambia msifadhaike, ni mimi, niguseni. Wakawa bado wanamuogopa, unataka ujue mwili aliokuwa nao ni wa utukufu. Alafu eti Yesu anauliza hamna kitu chochote cha kula hapa. Na Biblia inasema wakampa samaki sijui akala. Kwa hiyo huu mwili wa utukufu ndio mwili wa mbinguni. Kwa hiyo inawezekana kula watu wanakula. I don't know. Najaribu tu kuwaza. Hilo andiko mpaka leo nilikuwa sasa eti Yesu anauliza hivi eti hamna kitu chochote cha kula. So napataga shida. Na wengi wanaamini kwamba alikula ili kuwaprovia kwamba yeye ni mtu wa kawaida, kwa sababu alikuwa anaonekana kama mazingaombwe hivi. Lakini tu kuweza kula na huo mwili wa utukufu ndio tunajiuliza kwa sisi tukifa au tukienda tutakula. Kwa hiyo inawezekana Elia alikuwa mwenyewe concept akajua okay, natakiwa niende nimeshiba. So akala, akarudi, kalala. Kulala, Biblia inasema kwamba Mungu akaja akamwamsha tena yule malaika, akamwambia inuka tena ule. Tena akamwambia maana safari ndefu. Sawa eh? Biblia inasema kwamba jamaa akala, na baada ya kula Biblia inaonyesha kwamba akaenda kwa nguvu za kile chakula siku ngapi? Siku. Sasa huu mkate aliyokula Elia hapa ndio ile mana ambayo alikula yule jamaa. Unaelewa? Kinaitwa chakula cha mbinguni. Ndio hicho sasa ambacho unaona kwamba mtu kala na akatumia hiyo nguvu kwa siku 40. Sawa. Napenda kuwatania Wasukuma. Unajua Wasukuma wanaamini kwamba wanakula sana, si ndio? Sasa hivi kuna chakula kwao huko ambacho wakila wanaweza kukaa siku 40. Kipo, si ndio? Hata ungekulaje, yaani hata kama utakula mapipa matatu ya ugali, still siku 40 ufiki. Ni sawa eh? Ufiki. Lakini huyu mtu Biblia inasema akaenda usiku na mchana, maana yake anatembea usiku na mchana. Nguvu ya kile chakula alichokula siku 40. Maana hiki chakula hakikuwa chakula cha kawaida. Ni sawa eh? Kwa chakula cha kawaida, kilikuwa ni chakula cha mbinguni. Sasa line ambayo Mungu anaiweka Kwamba wewe unapokuwa ni mwana wa Mungu anategemea utakula kutoka mbinguni. Biblia inasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Mkate ndio hiki chakula cha wanadamu, ila kwa kila neno. Kwa maana kuna kitu ambacho Mungu anategemea kwamba kitatoka mbinguni, kikuongezee nguvu, kikupe ushindi, kikupe kuweza. Ndio anakitegemea. Simshasoma Yesu sehemu ya sasa, mimi ni chakula kishukacho. Alafu sasa mtu akinila mimi hataona njaa. Si unaelewa hicho kitu? Yaani yeye ni chakula. Sasa mimi ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Anasema mtu akinila mimi hataona njaa. Maana yake maisha yake yote huyo mtu yani ndo amekata tiketi ya kutokuona njaa. Lakini njaa inayozungumza pale sio njaa hii ya kibinadamu. Ni kile chakula ambacho kinatoka kutoka mbinguni ambacho Yesu amekitaja kama neno. Sawa? Na ndio kitu ambacho Mungu anategemea kwamba watoto wake watakula hicho. Sio unaelewa? Watashibishwa kwa hicho. Watakaa kwenye hicho. Maana yake vice versa ni kile chakula kinachotoka duniani ambacho ndani yake ndio humo kuna mashindano, ndio humo kuna usuda, ndio humo kuna vitu vingi ambavyo vimeingia kwenye mwili wa Kristo. Kama vinapendeza hivi, lakini mwisho wa siku unagundua kwamba hivi vitu vina lengo la kutupeleka mahali ambapo sio penyewe. Sawa? Unaelewa hicho kitu? Kama vinapendeza hivi, kama vizuri. Naambia kama kanisani kuna step za kucheza ni nzuri, of course. Ni sawa? Zinavutia. Watu wakicheza unaona wow, anachezea Mungu vizuri. Lakini unauliza umezitoa wapi? Hizo hii style wewe umepata wapi? Ah, nimeona fulani anacheza fulani. Na wewe ulipata wapi? Utakuja kugundua mwisho wa siku imetoka Babeli. Alafu wenyewe wanaamini kwamba eti ile ni ya kwetu sisi tumeenda tumechukua. Wakati unaangalia macho yako, hujatia unajisi. Umeona nini pale? Uliona style tu ya kucheza? Uliona tu style ya kucheza au uliona na wengine wanapita wana nguo ziko uchi? Wengine wanapita wanaonyesha vifua vyao, ukuona? Je, macho yako yako salama? Unaamini kwamba hujalishwa kitu kwenye kupitia hicho ulichoona? Na kesho na kesho kutwa nini ambacho kimezaliwa kwako? Nini ambacho kimetengenezeka? Kwa sababu kila kinachoingia ndani kinaenda kuzalisha kitu ambacho kitatoka nje baadaye. Ndio unakuta sasa mtu hana nguvu. Sawa. Mtu hana nguvu. Najiuliza wale watu, Musa aliweza akawa anaenda anakaa anaomba siku 40. Afu anarudi. Si ndio? Sasa hivi haiwezekani. Si ni kweli? Yesu alikaa, kuna mtu nikakuta mtu mwingine anafundisha tu ananiambia, nyie msidanganye, Yesu hakufunga siku 40 bwana. Yesu anasema, Yesu alikuwa anakula. Yaani sema kufunga, mfungo wa Yesu unaozungumza pale ni kujitenga. Huu mfungo wa kujitenga umewahi kuona wapi? Watu walifunga nyie. Kwa na Musa naye ilikuwaje? Alikuwa anakaa na Mungu siku 40. Maana kuna vitu vilikuwa vinawezekana. Daudi yule wakati anaomba Mungu kwa habari ya mtoto wake asife, Biblia imesema alikaa siku ngapi? 7. Siku 7. Na mtoto wake alipokufa, Biblia inasema akainuka, akaoga, akaenda akala. Siku 7. Anaomboleza, anamwomba Mungu mtoto wake asife. Hao jamaa walikuwa wanakula nini? Walikuwa wamejazwa vitu gani? Wewe leo siku 7 tunakubeba kwenye machela. Ili kwanza uanzie upate kwanza first aid ya kinyumbani nyumbani. Uende zahanati, wakuweke kituo cha afya, wakupige drip ndio urudi nyumbani. Kumwambia mtu, kuna mtu mmoja anambia tunafunga siku 3 kavu. Kavu. Yaani aliona ni kitu cha ajabu. Kwani una nguvu wewe? Umekula nini? Kuna vitu umelishwa. Babeli imekulainisha yani. Kuna mafundisho umepata, kuna vitu vya ovyo ovyo umeingiziwa, mwisho wa siku umetoka kabisa yani. Kwa hiyo kwako kila kitu cha Mungu ni kigumu. Ila kila kitu cha dunia kwako ni kirahisi. Kiambiwa sijui imetoka na nini nini ile iliyotoka juzi Squid Game. Unaangalia mpaka inaisha, si ndio? Na una enjoy watu wanapigwa risasi, unaona raha. Soma neno sasa kaka. Dakika 15. Unaanza kulengua. Wewe kimekukuta nini? Nini kimetokea kwako? Wewe hiyo nguvu hiyo ya kusoma neno dakika 10 unasinzia, unaweza ukashindana na shetani. Unaelewa? Mchungaji mmoja naye mfuatia yake anasema yani wewe ushukuru Mungu, shetani hajawa interested na wewe. Unaelewa? Wakati huo, wakati wafalme walikuwa wanaamini kwamba ndo wanamiliki wanawake wote. Ilikuwa kwamba yani salama yako ya kutokuolewa na mfalme ni asikupende tu basi. Ila akikupenda tu imeisha. Sana shetani ndio yuko hivyo. Yaani kuna watu wa Kristo kabisa. Ila ni vile kwamba shetani hajavutiwa tu. Ndio maana anaendelea kusurvive kwamba siku akisema tu wewe nakutaka, wewe ni msukule.
Sasa wewe mtu umelishwa nini? Yaani umekuwaje legelege kiasi hicho mpaka ukawa hivi, yani mpaka ukatokezea ukawa hivi? Ndio hiyo effect ya Babeli. Ndio kile Daniel anasema, akaadhimu moyoni mwake kwamba hatojitia unajisi. Maana kuna vitu ambavyo utakuja kukutana navyo, utalishwa, utavipokea, utavichukua, utaviweka ndani. Mwisho wa siku wewe utaona tu kwamba uko fine, unatembea na maisha yanaendelea, lakini kumbe kuna vitu vinakaushwa ndani. Kuna vitu vinaondolewa yani. Kiufupi ni kwamba huwezi tena kuja kupigana, huwezi tena kuja kushinda. Mtu mmoja akasema, kuna mahali ananiambia ule mfumo jinsi ulivyo, ili upate cheo lazima utoe rushwa. Unajua kwa nini? Sio kwa sababu eti wanataka rushwa. Lazima ufanane nao ili ukiwa hapo kwenye cheo usiwakataze kula rushwa. Umeiona hiyo? Kwamba lazima ule rushwa ili za ukishakaa ukianza mnakula rushwa, wewe kwani ulipataje hicho cheo? Wakiwa unalazimishwa kufanana ili mwisho wa siku huwezi ukapambana na kitu ambacho unafanana nacho. Na ndio maana Mungu alitaka kuwe na clear line kwamba hapa hakuna kufanana hapa kati ya vitu viwili. Sasa tunataka hili ni somo letu la kwanza, nataka tulimalize hilo ili tuendelee na kitu kingine. Ila tutaenda tutaomba tu kwa ufupi, sawa? Mimi nimekuwa nikiwaambiaga watu kila wakati. Yaani umekula chakula cha Babeli, una vitu umelishwa afu vimeondoa nguvu ndani yako, hatutapiki vile vitu, tunakula chakula cha mbinguni. Sawa? Soma ile Isaya sura ya 40, Mungu anajieleza vizuri, anasema je, wewe hukujua au hukusikia kwamba Mungu wa mbinguni hasinzii wala halali? Anasema pale chini kwamba anawapa nguvu wazimiao. Anasema wangojao Bwana watapata nguvu mpya. Tukasome hilo andiko alafu ndio tutakuwa tunamaliza hapa. Kuna hiko chakula ambacho tunapaswa kula. Tumwambie Mungu, tule katika meza yako, tupate katika kile kitokacho kwako, kwa sababu Mungu anaiko chakula. Huyu Elia tunayemsoma alikuwa katika hali ya kuchoka, alikuwa katika hali ya kuzimia, lakini Biblia inaonyesha kwamba aliongezewa nguvu na akawa ameweza kwenda siku 40. Na sio kwamba baada ya hizo siku 40 labda alikufa, hapana. Biblia inatuthibitishia kwamba Mungu alimpa kazi nyingine na maisha yaliendelea. Kwa hata mtu aliye katika hali ya kuzimia, 28 anasema, je, wewe hukujua ukusikia? Je, Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Anasema wapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Hii statement unatakiwa ielewe kwamba hata vijana, kwamba kuna siku itafika, yaani kuna mahali utakutana na iko chakula, hata vijana, yaani hata wale wanaonekana kwamba wana nguvu ya jamii watachemka. Na sio tu vijana, anasema na wanaume vijana, maana kuna vijana afu kuna wanaume. Mchungaji wangu mmoja ashaniambia, anawaambia mabinti, usiolewe na mwanaume kijana na kijana, tafuta mwanaume kijana. Sasa hata hao, yani hiyo ni second episode ya watu kwamba hata na wao Biblia inasema kwamba wataanguka. Ila anasema mngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala watachoka, watakwenda kwa miguu wala watazimia. Hiki ndio chakula exactly alichokula Elia, kwenda kwa miguu na hakuzimia siku 40. Sawa. Kwa hiyo nataka tukaombe tu kwa ufupi vile ambavyo Mungu atakuwa ametusaidia. Lakini ukitoka hapo nenda ukaombe. Ni kila wakati naomba Mungu. Yaani kila wakati nikihisi kuchoka naombaga Mungu, kuna mambo ni magumu. Kuna maeneo naona kama ninaweza nikashindwa kuvuka hivi mwenyewe, kwa sababu ukifahamu mambo ya mifumo utakuja kugundua kila kitu kimewekwa ili kukunasa. Kila unaoliona limeandaliwa mazingira tu ili kuhakikisha wewe unanaswa. Ndio maana nikasema mfumo wa Kimisri ni hatari kidogo, kwa sababu ukinaswa unajua. Yaani ukikamatwa na dola ya Misri unajua kabisa mimi niko mateka. Kwa hiyo utaitafuta msaada. Ila Babeli ndio yenyewe pekee ambayo inaweza ikakunasa katika namna ambayo unaona kama inakusaidia. Umenaswa lakini unaona mbona kama naishi maisha mazuri, maisha yanaenda. Ila mwisho wa siku kuna vitu vinaondolewa taratibu. Siku tu ikitokea chochote shetani akaamua kusimama, huwezi kumpinga kwa sababu umeshafanana naye. Kwa hiyo utahitaji kumwambia Mungu, hebu tuongezee nguvu hizo. Sawa. Tule kwenye chakula chako. Tule kwenye iko chakula ambacho alikula Elia. Maana anasema yeye ni mkate ushuka kutoka kwa Baba. Twakila. Anasema hata una njaa. Kwa hiyo tule hapa. Naomba tusimame tuombe tu.
Dakika 5 tu tunaanza kuomba, tusipoteze muda. Takatifu Mungu wa milele, Jehova, wewe uliye na rehema nyingi na fadhili za kweli, kwako kuna msaada, kwako kuna ushindi, kwa uzima, iko neema wewe Bwana tumeiona kwako. Mfalme Mungu wa milele, tazama Bwana, tumejifunza kuhusu mifumo na tumeona kwamba japo mambo mengi ambayo yamekusudiwa ili kutunasa, viko vitu vingi ambavyo vimekusudiwa ili kutushika, kuna namna nyingi ambazo zimekusudiwa kutuzuia, lakini Bwana, kwako kunacho chakula cha uzima. Mfalme Bwana, kwako kuna chakula ambacho kina nguvu. Kwako Bwana kuna uwezekano wa kuongezea nguvu walio katika hali ya kuchoka. Jehova Bwana, tunauliza tukapate kuinuka tena. Tunauliza Bwana nguvu ikapatikane tena. Tunauliza Bwana neema yako Mungu ikadhihirike tena. Wale walio katika hali ya kuzimia Bwana ukaongeze nguvu. Walio katika hali ya kuchoka Bwana ukaongeze nguvu. Walio katika hali ya kushindwa Bwana ukafanye njia. Walio katika hali ya kuzimia Bwana ukaonyeshe mwanga wako. Bwana ukaiwashe taa yako, ukawashe Bwana nguvu zako, ukaonekane Mwokozi Mungu wa milele. Takatifu Bwana, ukalete lile tumaini jipya, maana umesema wewe ni chakula na atakaye kula wewe Bwana hataona njaa. Mfalme Bwana, ukakiachilie chakula chako kwetu, ukaachilie Bwana iko chakula kinachotokana na wewe, ili katika yale tuliyokula, yale tuliyokunywa Bwana kutoka katika meza ya Babeli, Jehova Bwana, ikatoke nguvu mpya, tukasimame tena, tukafanye tena Bwana, ukatutenge Bwana, ukatupeleke kwenye viwango vyako, ukatufanye Bwana kuwa tofauti. Kwa sababu Bwana wewe uko kipekee Bwana, wewe Mungu ni wa pekee Mwokozi, wewe unazo nguvu za kipekee Bwana, wewe una uwezo usioelezeka, na nguvu yako Bwana ni nyingi sana. Takatifu Mungu wa milele, Bwana wa rehema na fadhili, tunakataa Bwana wajitia unajisi kwa hiko chakula na kile kilicholiwa na kilichopaswa kuliwa tunakitapika Bwana kwa jina la Yesu. Na Bwana tunakula katika chakula chako iko Bwana ambacho unaongezea nguvu wasio na nguvu, unaongezea Bwana uwezo wasio na uwezo. Bwana unafanya watu wanapanda juu kwa mbawa kama tai, wewe unawezesha watu wanakimbia pasi na kuchoka. Ye Bwana ukaachilie hizo nguvu, Jehova ukaachilie hiyo neema, wewe Bwana wa majeshi ukaachilie uwezo Bwana ukatamalaki. Jehova Bwana ukaonekane, Mfalme Bwana ukasimame, wewe Bwana ukadhihirike kwa hiyo neema na hizo fadhili nyingi Bwana. Takatifu Mungu wa milele, tunauliza mafuta yako, tunauliza Bwana iko chakula kinachokuwa safi kutoka kwenye tebo yako Mwokozi. Tunauliza Bwana iko chakula kinachotoka katika meza yako Mwokozi.